Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Mauritius hapa nchini Jean Pierre Jummun mwenye makazi yake nchini Msumbiji. Balozi huyo ameongozana na wawekezaji wa uzalishaji sukari ambao wameonyesha nia na utayari wa kuwekeza nchini. Mbali ya ujumbe kutoka Mauritius, wengine waliohudhuria mazungumzo hayo ni mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pension wa PPF William Erio. Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amewahakikishia wawekezaji hao ushirikiano wa serikali na kueleza kuwa Tanzania ina mazingira bora ya uwekezaji. Mbali ya fursa ya uwekezaji katika sukari, makamu wa rais ameainisha maeneo mengine ya kuwekeza kama vile viwanda na tehama. Amesema uwekezaji huo ukifanikiwa, Tanzania itafaidika na soko la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na masoko mengine duniani kwa ujumla.